Moyo usio na shukurani huleta wivu na uchungu, na moyo usio na shukurani huleta ugomvi na mtafaruku. Na pia moyo huo huo usio na shukurani hukufanya wewe kushindwa kutambua kile Mungu alichokupa. Kwa hiyo leo tutaenda kuangalia topiki yetu hii pendwa, na tutatumia mifano miwili ya binti za Labani ambaye ni Lea na Raheli wake wa Yakobo. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza kusikiza histori, alafu isikize kwa makini, chukua Biblia yako, peni yako na karatasi. Kama kauli mbiu yetu tunavyosema, usikubali kusomewa Biblia, soma Biblia mwenyewe ili ujue na umwelewe Mungu vile anataka nini wewe ufanye. Karibu sana. Nitaanza kwa kusoma katika jina la Yesu. Tutasoma Mwanzo 29 kuanzia mstari wa 30 mpaka 35. Nitasoma katika jina la Yesu. Anasema, akaingia kwake Raheli, naye akampenda Raheli kuliko Lea. Akatumikia kwa ajili yake miaka 7 mingine. Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa, naye akafungua tumbo lake. Basi Raheli ilikuwa hazai. Lea akapata mimba, akazaa mwana, akampa jina lake Ruben. Maana alisema, kwa kuwa Bwana ameona teso langu, sasa mume wangu atanipenda. Akapata mimba tena, akazaa mwana, akasema, kwa kuwa Bwana amesikia ya kwamba mimi sikupendwa, amenipa na huyu, akamwita jina lake Simeon. Akapata mimba tena, akazaa mwana, akasema, basi wakati huu mume wangu ataungana nami, kwa sababu nimemzalia wana watatu. Kwa hiyo akamwita jina lake Lawi. Akapata mimba tena, akazaa mwana, akasema, mara hii nitamsifu Bwana. Kwa hiyo jina lake Yuda. Akaacha kuzaa. Tuishie hapo kwanza, halafu tujadili kidogo. Biblia inatuambia kwamba Raheli, kwa mtu yote ambaye usiyejua histori, Raheli na Lea ni mtu na dada yake ambao ni watoto wa Laban. Laban ni dada yake Rebeka, ambaye Rebeka ni mama yake Isaka. Ni mke wa Isaka. Isaka na Rebeka ndio waliomzaa Yakobo. Yakobo aliambiwa na wazazi wake kwamba aende Harani akaoe mke Harani kwa mjomba wake. Alipofika Harani alimpenda Raheli, lakini Labani siku ya kumpa Raheli akampa Lea. Kwa unaona kwamba Yakobo alimpenda Raheli, lakini Labani akampa Lea. Kwa hiyo Lea hakupendwa na Yakobo, lakini Raheli ndiye aliyependwa na Yakobo. Tunaona kabisa kwamba pamoja na kwamba Yakobo alimpenda Raheli sana, lakini pia alizaa watoto na Lea. Kwa tunagundua kwamba Yakobo hakumpenda Lea, lakini alimheshimu Lea, lakini alimpenda Raheli. Sijui kama mtu ananielewa hapo. Kwa nini mama tutumie hiki kifungu kwamba before hata Yakobo hajawachukua hawa watu kama wake, lakini Mungu tayari alikuwa ameshawapenda hawa mabinti, unajua? Na ndio maana aliwachagua wao kuwa mama wa mataifa, mataifa mateule ya Mungu. Hawa ndio ambao walikuwa ni mama wa kabila 12 za Israel. Lakini sidhani kama wenyewe walilitambua hilo jambo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mioyo yao, kwangu mimi nitasema, ilikuwa haina shukurani, haikuwa na ule utambuzi, haikuwa na ule ufahamu wa kufahamu kwamba Mungu aliwapenda wao hata kabla Yakobo hajawapenda. Na hiyo ndio inayotokea kwa sisi watu wengi, kwamba tunakuwa tunatamani kwamba tukipata kitu fulani ndipo ambapo mioyo yetu itamshukuru Mungu, kwamba tukipata kitu fulani ndipo ambapo watu watatupenda, lakini tunashindwa kugundua kwamba hiki tulicho nacho pia Mungu anatupenda, alichotupa sasa Mungu anatupenda. Labda nielezee kidogo kuhusu Lea. Lea ni mtu ambaye alikuwa anatafuta sana upendo wa Yakobo sana, kwamba Yakobo ampende, kwamba nikizaa mtoto huyu Ruben, labda Mungu ameona teso langu, labda mume wangu atanipenda. Na siwezi kusema kwamba ni mbaya completely, kwa sababu Biblia yenyewe inasema kusoma kwenye Mwanzo sura ya 3 mstari wa 16 kwamba daima tamaa itakuwa kwa mume wako. Kwa hiyo labda hicho ndicho ambacho kilikuwa kinamtesa Lea, kwamba alikuwa anatamani mume wake ampende, kwa sababu hicho ndicho ambacho Mungu katika laana ambazo Mungu alisema amemlaani mwanamke ni pamoja na hiyo, kwamba siku zote tamaa itakuwa kwa mume wako. Kwa hiyo labda hicho ndicho kilikuwa kinamtesa. Lakini sisi leo tumepata neema ya kujua kwamba hata kama tamaa ikiwa kwa mume wangu, lakini bado natakiwa nijue kabla sijawa mke wa mtu, mimi ni binti yake Mungu mwenyewe, unajua.
Kabla sijawa mpenzi wa mtu, mimi ni binti wa Kristo, mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo naweza kusema hivyo. Lakini pia tulikuwa tunamwongelea Lea kwamba alizaa watoto wote hawa, lakini mwishoni alipompata Yuda mtoto wa nne, akasema kwamba sasa nitamsifu Mungu. Unaona kwamba mwishoni alikuja kugundua kwamba hata kama Yakobo hatampenda, lakini inabidi amsifu Mungu kwa kumpa mtoto, kwa kumpa watoto. Kwa sababu Lea mara kwanza alishindwa kutambua kwamba Mungu amempendelea upendo mkuu sana. Ukumbuka kwamba Raheli alikuwa hazai kabisa. Biblia inatuambia kwamba Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa, naye akafungua tumbo lake. Unaona upendeleo wa aina gani ladies? Bali Raheli alikuwa hazai. Kwamba pamoja na kwamba Raheli anapendwa, lakini Mungu alimbariki Lea kwa kumpa uzazi ambao Raheli aliutafuta kwa gharama yoyote, hata kwa upendo tu hakuweza kuununua kutoka kwa Yakobo. Lakini Raheli hakutoa pesa, hakutoa kitu. Lea hakutoa pesa, hakutoa kitu. Alipendwa na Mungu kwanza, na Mungu akamfungua kila kitu chake. Na habari hii ya Lea inatufundisha kwamba watu wengi tupo kama Lea alivyo leo hii, kwamba tunatamani kupendwa na watu wengine kuliko kupendwa hata na Mungu mwenyewe. Tunashindwa kumshukuru Mungu kwa vile alivyotupa kwa sababu havijafikia matarajio ambayo tulikuwa tunayahitaji. Kuna mtu ambaye unashindwa kumshukuru Mungu kwa uzima wa familia yako kwa sababu tu Mungu hajakupa kazi. Kuna binti ambaye unashindwa kumshukuru Mungu kwa kazi ulionayo kwa sababu tu Mungu hajakupandisha cheo kile ambacho unakitaka. Na kuna mtu mwingine unashindwa kumshukuru Mungu kwa mume uliye naye kwa sababu Mungu tu hajakupa mtoto unayemhitaji. Unasahau kwamba kuna mabinti 100 huko nje ambao wanatamani ndoa na hawajafanikiwa kuipata kama yako, ambao wanatamani mume ambaye atawapenda na hawajapata mume kama wako. Unashindwa kumshukuru Mungu kwa huyo mume kwa sababu tu Mungu hajakupa mtoto kwa wakati ambao unautaka. Na hichi ndicho ambacho tujifunza kutoka kwa Lea. Lea alikuwa anaona tu kwamba Mungu ameona mateso yake, lakini anashindwa kumshukuru Mungu kwa sababu tu Mungu hajamfanya Yakobo ampende yeye. Lakini alisahau kitu kimoja tu ambacho yeye Mungu alimchagua kwa mama wa mataifa, mama wa kabila 12 ambazo leo sisi ambao kwa leo sisi tunawajua wana Israeli kama ni taifa takatifu na teule la Mungu, lakini pia ni wana wa Mungu. Lakini haya yote Lea kwa kipindi cha kwanza hakujua, lakini baadaye alivyojua akasema nitamsifu Bwana kwa sababu ya Yuda. Kwa hiyo na sisi tunajifunza kutoka kwa Lea kwamba ni kweli kuna matarajio ambayo tulijiwekea kwamba Mungu atatutendea hivi, atatutendea vile, lakini hata kama hajatutendea hivyo, kuna vingi ambavyo Mungu ametupa. Leo Mungu ametupa afya, ametupa uzima, ametupa nafasi ya kulitambua hili, ametupa wazazi, ametupa familia. Ni kweli uko single kwa muda mrefu, lakini mshukuru Mungu hata kwa single na season yako. Kuna watu ambao wanatamani wangerudishwa nyuma, wajifunze kuanza kwamba ndoa inatakiwa iwaje, lakini wewe umepata nafasi na kibali cha kujua kwamba mwanamke anayemcha Mungu anatakiwa awaje. Mshukuru Mungu kwa hilo, usimlaumu Mungu kwa hilo, mpende Mungu kwa hilo, mheshimu Mungu kwa hilo. Ni kweli ulitamani upandishwe cheo, lakini haujapandishwa. Lakini hiyo haikufanyi wewe kuwa mtu mbaya au kutokuwa mchapakazi. Hapana, Mungu amekuweka hapo kwa sababu anataka kujifunza zaidi. Kwa mshukuru Mungu kwa kazi hiyo aliyokupa, kwa sababu kuna mabinti wengi ambao wako nje wanatamani kazi na hawana. Wamefanya kila kitu lakini hawajapata hiyo nafasi. Lakini wewe Mungu amekupa hiyo nafasi kwa sababu amekuamini, kwa sababu anakupenda. Hata kabla hicho cheo bado wewe ni binti wa Yesu. Hata kabla ya huyo mume bado wewe ni binti wa Mungu. Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa kila jambo, mpende Mungu. Biblia inasema aliye mwaminifu kwa kidogo atakuwa mwaminifu kwa kikubwa. Luka 16 mstari wa 10. Kwa hiyo tunajifunza kwamba hata kama Mungu hajafikia yale matarajio ambayo tulikuwa tunataka, vile vitu ambavyo tulikuwa tunahitaji, lakini bado Mungu ni mwema kwetu sana tu. Ametupa uhai, ametupa afya, ametupa wazazi, ametupa neema hata kuona siku ya leo, ametupa kazi, ametupa vitu vya kufanya, ametupa mpaka hizi YouTube channel. Kuna watu ambao wanatamani nafasi kama hizi lakini hawajawahi kuzipata. Kuna watu ambao wanatamani hata wawe na self confidence ya kuongea lakini hawana. Sisi ni wakina nani mbele za Mungu? Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa hata kwa hivi vidogo Ambavyo Mungu anatupa, atatupa na vile vikubwa zaidi. Mungu anapenda moyo unaoshukuru. Tunajifunza kutoka kwa watu kama wakina Daudi. Hata nyakati ngumu walikuwa wanasema Mungu asante. Kwa hiyo kwa leo ni hayo tu. Ninawapenda sana. Naitwa Tabitha. Usisahau kusubscribe, kulike, comment and share. See you next time.